Kiukweli Mama Shabani ananichanganya sana yani. Sana.
Sasa blaza unaongelea Mama Shabani na kuchanganya. Mimi naongelea mimi hapa na wewe nini na familia tugeza aziwani. Si unajua? Mimi kuna sehemu mimi mnanitenga kama mkubwa. Yaani wewe uko busy na mishemishe zako. Umeelewa? Mama Moto naye yuko busy na mishemishe zake. Umeelewa bwana? Aziza Moto naye hivyo hivyo. Mimi vile vile na mishemishe zangu. Sasa mimi niliisha mimi mdogo wako afu hujui wala nini. Mimi nimekaa jela ujue. Ujue nimekaa jela fresh alafu ile baridi tu kaka mkubwa huko ndani hapa mkubwa wenzangu nini afu unachukulia baridi. Unajua mimi najisikia vibaya ujue.
Unajua mimi najitahidi sana kuwa nafikiria nifanye nini ili angalau niweze kuwa na mudu mahitaji ya hapa ndani. Kama unavyojua mimi na wake wawili, Mama Shabani na Sharon. Mama Shabani ana heka heka yani. Yaani kama sasa hivi hapa leo tushagombana, tumegombana sana. Kwa hiyo inakuwa inaniumiza. Alafu pia kwa bi mdogo kule Sharon napo kuna yani wewe acha.
Yaani hebu ngoja nikuulize ujue kama mkubwa. Unajua mimi nifikiri kwamba ukiona wake wawili ndio ile baridi unasikia la nini full enjoyment kwamba huku ndio jehanamu, kule ndio peponi, kumbe kule ndio nako kitimtimu.
Sharon naye ana mapungufu vyake. Tunajua hakuna binadamu aliyekamilika.
Sasa kuna faida gani hapo?
Lakini ushauri wangu, kati ya kitu ambacho upaswi kukosea katika maisha yako ndugu yangu ni kuoa wake wawili. Alafu wake wenyewe.
Na lazima kaka wake wawili wamchanganye. Yaani huyu lazima achanganyikiwe, lazima avurugwe. Mtu ameoa wake wawili, hana kazi, hana mission town yoyote hapa mjini, mara kusijua na Sharon, mara kusijua na Mama Shabani. Huyu lazima kaka achanganyikiwe ndugu yako.
Wewe sister vipi mwanangu? Umechanganyikiwa nini wewe eh?
Wala sijachanganyikiwa.
Wewe hujafundwa nini? Hujafundwa sio?
Nimefundwa.
Sasa una ni yako unamchukulia hivyo yani. Unamchukulia kama mtoto mwenzako, usi blaza huyu.
Alafu kaka nisikilize nikwambie, huyu ni ndugu yako, lazima umwambie ukweli. Kaka wewe mbona unahangaika? Wewe mbona unaondoka huko nje, unajua ukakabe huku, uende huku, utapeli huku, ufanye nini maisha ili yaende? Si unahangaika yote kwa ajili ya familia?
Kwa hiyo unataka na mimi nikakabe?
Ndiyo kaka, ikiwezekanika nenda kakabe, eh? Kwa sababu hapa amekaa mke wake ananitegemea mimi. Nitoe shilingi 2000 na mke wake naye atoe 2000 ndo maisha yaende humu ndani. Siku nyingine mke wake hela hana, mimi ndo niendeshe. Alafu kaka, kuna kitu kingine unatakiwa ukiangalie. Kaka, mimi ndo queen wa familia humu ndani. Vitu vyote hivi kaka nimebadilisha ndani, kumependeza mimi Aziza Moto mimi.
Wewe sikiliza, mimi siongei na wewe, mimi naongea na huyu blaza. Au vipi bwana? Wewe nenda chukua time. Chukua time.
Ndio, na mimi simo.
Oya, chukua time sister.
Mimi simo kabisa, msije mkaniingiza.
Chukua time sister, kakutia panga la kichwa. Mweke nini wewe? Blaza, kwa yani mimi ninavyoiba naonekana mimi ndo mwizi humu ndani, si ndio? Kwa na wewe yani nakutegemea, kumbe mwenyewe snitch tu kama masnitch wengine, uongo. Si ndio maana yake? Kwa mimi unaona mimi mwizi sana yani. Uona mimi napenda kuiba bro yani. Ndio maana yake. Mimi sipendi mambo ya kuiba bro na kuchana live leo. Sababu kauli yako unaongea hapa sio pointi.
Sasa emka ushaachana.
Mimi sio napenda kuiba bro, maisha tu haya hapa haya.
Achana na hizo habari bana, tulia.
Babe, kiukweli mi nataka uhame hapa.
Baby, kwa nini tuondoke hapa?
Kiukweli yani I'm not feeling comfortable kabisa. Kuchukua muda mrefu huko njiani driving, yani all the way kuja mpaka huku, mafoleni nini, kiukweli anachosha sana. Nahitaji kuwa karibu na wewe. Si unajua venye nakupenda.
Sawa, mi nakusikiliza wewe tu baby, mi sina shida.
Yeah. Nikitoka tu ofisini, tembe kidogo, mtoto huyo hapa. Unahama wewe kama wewe, na matarajio yangu ni kwamba kila kitu ni kipya, furniture za ndani, kila kitu. Nataka uwe karibu yangu muda wote. Sawa mama?
Baby, mi nimekuelewa, nimekusikiliza. Unajua neno lako kwangu mimi ni sheria.
Basi sawa, naomba tu uwe tayari muda wowote, naenda kutekeleza hilo.
Nakupenda.
Penda pia.
Nimekwambia rudi ndani Baba Shabani, rudi.
Mama Shabani sipendi ukorofi.
Rudi ndani. Baba Shabani uondoke, uondoke Baba Shabani.
Nini Mama Shabani naomba uniache niende bana wewe.
Rudi, Baba Shabani, rudi ndani.
Alafu wewe
Mama unamuona mwanao? Mama unamuona mwanao, mwambie mwanao.
Samani, msinishirikishe. Msinishirikishe kabisa kwenye mambo yenu. Msinitie kaskazi ya pua wala magharibi ya roho. Sitaki.
Huoni kokote Baba Shabani. Rudi ndani.
naenda kwa mke wangu.
Kwani mimi nani? Mimi ni nani? Hueni kokote nimesema Baba Shabani, rudi ndani.
Mama Shabani, leo ni zamu ya Sharon, kwa hiyo nataka niwahi.
Unawahi wapi? Unawahi wapi? Kwa nini ikiwa zamu yangu mimi unaondoka saa hizi mapema? Mbona ukiwa kwa Sharon zamu yangu mimi unakuja usiku eh?
Wewe uone hali ya hewa inaruhusu mimi kuwahi.
Kwa nini hali ya hewa inahusiana na nini? Kwa hiyo mimi hapa hali ya hewa hiyo huioni na mimi siioni, au sio? Baba Sharon, urudi ndani. Baba Shabani.
Mashabani, Mashabani. Nisikilize, mchezo wako wa kunipigia pigia mwanangu kila siku mimi siutaki. Mimi nimemzaa huyo, sijammeka kama kamasi ujue.
Tena mama wewe kaa kwa kutulia kabisa. Tena kaa kwa kutulia na unyamaze kimya. Huu muziki umesema kuhusu. Haya mambo hayakuhusu, niachie mwenyewe. Baba Shabani ndani.
Alafu wewe kuwa na adabu, wewe ni kama mama.
Rudi. Na adabu gani? Rudi wewe, ingia.
Alafu tatu sikiliza nikwambie. Mashabani, mchezo wako kunipigia mwanangu mimi siutaki ujue. Sitaki kabisa.
Wewe unasemaje? Unatakaje? Unasemaje? Unasemaje?
Hey, basi.
Eh?
Basi mwanangu, basi.
Sawa nimempiga, wewe unasemaje?
Mama basi.
Si umesema hayakuhusu? Eh?
Basi mwanangu.
Kaa kwa kutulia. Niache huu muziki, niachie mwenyewe.
Sawa mwanangu. Sawa.
Kaa pale, endelea na shughuli zako, niache.
Shida nini? Aki ana miguvu, sijui kazaliwa na kina Umaga. Una miguvu kama kitu gani? Hapa.
Ukioa wake wawili unatakiwa ujitahidi sana, kwa sababu mimi Shabani, jamani, mimi na mama Shabani tunasumbuana. Mama Shabani mkorofi, Mama Shabani ananinyima raha mie, nashindwa kujimwaya mwaya, lakini nawapenda sana wake zangu. Naitwa Derrick Gerard, katika Kivumbi naitwa Beka.
So Bakari.
Mi Beka. Usinisumbue, mimi naitwa Beka. Usisahau kusubscribe channel ya Binti Kiziwi.
Yes.
Fanyaje?
Subscribe. Au ulijua nitakosea?
Umetisha.
Bora nilivyokukuta. Wewe usisema mjui. Huyu ndio bogobogo eh?
Afu wewe umetokea wapi? Yaani wewe unakuja, huna cha salamu, huna cha nini, unavamia vamia tu nyumba za watu vipi?
Salamu nasaidia nini? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu kaka. Nimekuja hapa nimekutana na mako mtu mzima kanichamba, unajua kanichamba. Na wakati siku ile wakati tunaandikisha mkataba naye shahidi.
Mimi nimekuandikisha mkataba wewe wapi? Hela ya nini?
Hela yangu ya nini hujui? Nataka hela yangu.
Hebu subiri. Isije ikawa huyu ni mwanamke wako, afu mnaniletea michezo yenu, mnaniletea mapicha picha hapa.
Mimi mke wangu subiri. Ngoja mke wangu usimvae kwanza, ngoja usimvae.
Nasema hivi, isije ikawa mwanamke wako na mvurugi sasa hivi unanijua?
Mke wangu, tulia basi, usije ukampiga, usije ukampiga.
Unanijua nimesema. Huyu mimi namvuruga.
Basi sikiliza mke wangu, usije ukampiga mtoto.
Nimesema hivi namvuruga.
Dada, dada sikiliza, hebu nenda dada, usije ukaniharibia ndoa yangu. Nenda bwana, usije ukaniharibia ndoa yangu.
Wewe nataka hela yangu.
Usije ukaniharibia ndoa yangu dada. Hebu nenda, nenda, mimi sikujui ujue.
Maje?
Mke wangu tulia. Usifanye lolote, usifanye lolote.
Haunijui?
Dada nenda kwanza. Dada, naomba nenda bwana, utanigombanisha sister.
Hela yangu mtanipa. Hela yangu mtanipa.
Ngoja nenda bwana sister bwana. Utanigombanisha bwana na mke wangu, mke wangu.
Hela yangu mtanipa.
Haya mambo yako hivyo. Dada, hebu nenda chukua time bwana. Wewe vipi bwana? Nenda kwa mzee Mkulungu hapo, babu mwenye mshipa pengine.
Nitakuvuruga wewe. Hey. Wadada ya kumbe unijui, mnataka kuleta mambo na kijinga hapa, mnaleta mambo na kishenzi hapa.
Nenda bwana, wewe nini?
Eh?
Kashaondoka.
Kashaondoka afu
Kashaondoka.
kaka bogobogo, kaka bogobogo, unajua hili so hii mara ya pili mimi nalifanya. Afu mambo yenu mmeyafanya kienyeji, mimi mnanichukulia poa wewe na mama.
Nisikilize mdogo wangu, haya yote kayataka mama yako, wala sio mimi ndugu yangu. Haya mama yako ndo kachukua hela ya usista afu kanizingua, mwisho siku hela nyingi kachukua yeye. Nisikilize, mimi nitakupoza hata 5,000.
Nipoze sasa. Haya ndo maneno, nipe nipe.
Ila umekaza mdogo wangu kama mke wangu kweli.
Asi hapa mjini tumekuja kutafuta hela bwana, tujaja kulima hapa.
Aziza moto huyo.
Shemeji, ndugu yako sasa hivi ninapoelekea naenda kuzalilika. Hali yangu ni mbaya kiukweli. Nina wake wawili alafu sina kazi. Angalau Sharon yeye anajimudu mahitaji yake, lakini mahitaji makubwa nayopaswa kuyafanya ni kwa mama Shabani. Siwezi kumtegemea Sharon kwa kila kitu aweze kuisaidia pia familia yangu. Nimempa mzigo mkubwa sana, ukizingatia na sasa hivi anamlipia mtoto ada. Kwa hiyo dhumuni langu la kutaka kuja kuzungumza na wewe, kama kuna jamaa yoyote unamjua, jamaa yako, ndugu yako anatafuta mtu wa kazi, tafadhali naomba nitafutie kazi, na usione aibu. Kazi yoyote itakayopatikana mimi nishirikishe, niko tayari kufanya, kwa sababu Nahitaji nipate mahitaji ya kuweza kumhudumia Mama Shabani. Sharon yeye anajiweza. Hapa namwangalia zaidi Mama Shabani tu. Nisaidie shemeji yangu.
Mimi nimekuelewa shemeji, lakini labda nikuulize tu machache. Una experience ya kufanya kitu gani ili mradi nijue kwamba nikupe kitu gani cha kufanya ili mradi mambo yaweze kwenda.
Shemeji, uzoefu wangu mimi mkubwa ni kuendesha magari. Mimi ni dereva mzuri sana, nilikuwa naendesha magari makubwa haya, lakini ilitokea misunderstanding mimi na bosi wangu akanisimamisha kazi. Nimesubiri sana kwa sababu alisema ataniita, mwisho wa siku imekuwa kimya. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukifanya muda wowote hata kama nimeamshwa kutoka usingizini ni udereva, na nikipata katika engo hiyo nitaperform vizuri sana, nitafanya kwa ubora wangu wote na sitokuangusha shemeji.
Na una leseni, si ndio?
Ndiyo, leseni ninayo na nimetoka kurenew juzi tu, kwa sababu kuna mtu alikuwa ameniahidi kazi, lakini mwisho wa siku nampigia simu hashiki.
Labda tu nikutoe mashaka. Mimi hapa huwa napokea magari kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama umesema kweli una experience ya udereva, basi hilo limeisha. Uwaga kuna magari hapa yanatoka mikoani. Labda nikutoe hofu kwamba utakuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wanayatoa magari hapa kuyapeleka mikoani.
Shemeji, yani sijui nitakushukuru vipi. Nitatafuta namna nzuri ya kuweza kukushukuru. Kiukweli nakushukuru sana shemeji.
Haina shida, karibu sana.
Shemeji, nitafanya kwa ubora wangu wote na mshahara wangu wa kwanza kabisa nitamtupia wote Mama Shabani.
Haya, karibu sana ndugu yangu, hilo limeisha.
Nashukuru. Yaani wewe nipigie wakati wowote, na hata kama utanikosa hewani, mjulishe tu dada yako, atanipa taarifa.
Kwa hiyo haina shida.
Sawa shemeji.
Karibu sana.
Basi mimi nikuache, nashukuru.
Haina shida ndugu yangu. Haya.